Sana.
Mambo gani?
Unajua bwana, yani kwanza hapa nilipo kazi nimemaliza muda mrefu sana, lakini kipengele kinakuja hapa kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Unajua MKEWANGU ananisumbua sana.
Anakusumbua? Una maana gani kusema anakusumbua? Yaani wewe mke wako anakusumbuaje kwa mfano?
Unajua bwana, yani imekuwa sasa kazi ambazo inatakiwa azifanye yeye, mwishoni mimi ndo nafanya, na nimejikuta ni kama sijaoa sasa, yani ni kama nimeolewa.
Yaani kazi ambazo inatakiwa zifanye yeye unazifanya wewe.
Sasa mbona ni kama unacheka ndugu yangu?
Lazima nicheke kwa sababu mimi na shemeji yako, sawa? Nikienda kuoga na nibeba mgongoni tunaenda kuoga pamoja, sawa? Ikifika wakati labda wa kufua nguo, labda mimi ndio niamue kwamba MKEWANGU leo nakusaidia kufanyaje kufua nguo. Yaani maisha nayoishi mimi na MKEWANGU, nadhani mwenyewe unafahamu. Yaani hivi nimetoka kazini, sawa? Yaani naona ni kama kwenda nyumbani na chelewa. Natamani nioe hata sasa hivi nikaenjoy na MKEWANGU. Sasa kusema kwamba kazi ambazo inatakiwa zifanye shemeji unazifanya wewe, hapo kidogo umenitatiza.
Yaani unajua ndugu yangu, imefika mpaka sasa nyumbani mimi ndo napika. Isitoshe nguo najifulia mwenyewe, na nikizubaa naletewa hadi nguo zake mimi nafua.
Kweli umeolewa.
Nguo za mtoto nafua. Eh? Kuna muoaji hapo ndugu yangu?
Au umeolewa? Umeolewa kabisa.
Yaani ndo maana sasa ndugu yangu mbona hivyo?
Umeolewa.
Sasa mbona unacheka sasa?
Mimi sicheki rafiki yangu.
Ila
Maajabu wewe unaona madogo hayo eh?
Mama
Shikamoo.
Mara hujambo?
marahaba, vipi?
Hasijambo kaka. Shemeji anakutafuta. Anasema eti aliacha nyama tano. Hajakuta chochote, ni mchuzi tu. Anahisi wewe ndio umebeba. Hey. Na mswaki wa mtoto hauoni.
Sasa yani mswaki na mboga vimeingiliana jasa. Ngoja kwanza. Yani mimi mboga, yani mboga mimi nimepika mboga kama mboga nikaziweka, yani kama zilivyo, sijagusa wala cha nini.
Kaka.
Na subiri kwanza. Mswaki sasa, mswaki mimi nabeba napeleka wapi?
Sasa mimi sijui, yeye ndo kasema.
Sasa cha msingi sawa. Cha msingi Ashura, samahani. Cha msingi Cha msingi naenda kamsikilize huko, maana msije mkafaidisha watu.
Ya shule. Na amesema mazoea ya kukaa na watu hataki. Anataka uwe ndani tu. Ndio hivyo. Mimi si unaniona nipo ndani tu nimekaa kaa tu mle na chati na watu. Sasa mazoea ya watu hata kupiga.
Tutaonana baadaye bwana.
Wewe umesahau alivyokupiga ile siku jikoni.
Ona.
Mimi nakujua unaweza ukanipiga hapa hapa.
Grace. Grace MKEWANGU.
Be,
Njoo mama watoto.
nakuja.
Aha. Ulikuwa wapi sasa? Kwa nimekumisi.
Nilikuwa nakupikia chakula mama.
Choka kweli yani.
Umechoka?
Yaani kama ningekuwa kama wewe hivi unabaki nyumbani, alafu ndio unaenda kutafuta. Ingekuwa poa sana.
Badilishane.
We ubadilishane na nani? Unamaanisha mimi ni wewe mwanamke afu wewe mwanaume au? Acha mambo yako bwana.
Tania sitakutania wewe, nikamtanie nani mume wangu? Nimekasirika?
Sijakasirika bana.
Niambie mume wangu.
Ah, sina la kukuambia zaidi ya kukumisi. Nimekumisi kweli, yaani nimekumisi kweli chochote. Yaani kila nikifanya kazi taswira ya sura yako inakuja inakuja inakuja, nikaona nije nikuone mpenzi wangu.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi mume wangu.
Mm.
Ili uamini kama nilikuwa nimekumisi, fumba macho nikupe zawadi.
Mm, sawa, lakini usije ukanilipue mume wako eh.
Ha, uniamini?
Ah, shafumba bana. Oh. Ah, I say, mke wangu kama ni kitu ambacho Mungu alinipa cha thamani na cha muhimu sana kwenye maisha yangu ni wewe. Alafu Mungu alipokuwa anakuumba Mungu alitulia sana, alitumia muda mwingi sana kukuumba. Pua yako jinsi ilivyokaa, midomo, macho. Mungu alitulia sana. Najivunia sana kuwa na wewe mpenzi wangu. Tabasamu lako sasa. Ah, ukija kuniacha na kufa kabisa.
Yaani mume wangu, iwe jua, iwe mvua, siwezi kukuacha kamwe.
Mm.
Siwezi.
Kweli mke wangu. Ah, mke wangu, nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani kitendo tu cha kuniambia kuwa unanipenda sana inanifanya nizidi kutafuta kwa nguvu ili siku moja nikufanyie kitu kikubwa sana mke wangu kwenye maisha yako, nikupendezeshe uwe mzuri, uwe mzuri, yaani wewe ni mzuri, uzidi kuwa mzuri, mzuri, mzuri kila itwapo leo.
Yaani mume wangu, nilikupenda na hali yako hiyo hiyo na nitaishi na wewe kwa hali yoyote ile.
Mm. Mm.
Kufa na kupona.
Ah, ni wanawake wachache sana wenye moyo kama wako. Basi nami namshukuru Mungu aliye juu kwa kunipa mke kama wewe. Ehe, umeniandalia nini?
Nikuandalia chakula kitamu.
Wow, kama kawaida yako. Ehe, chakula gani?
Ugali na mlenda.
Ah, sawa, kikubwa tunaishi kwa amani.
Hey. Hai.
Kaniandalie basi. Ah, yaani kama ni mke Mungu alinipa mke, hajawahi kunikwaza, hajawahi kunikela. Ni wanawake wachache sana wa namna hii hapa. Asante Mungu akunipa mke mzuri sana, nitamheshimu na kumlinda daima. Unajua mke wangu, wewe acha tu.
Kulikoni baba?
Ah, si unamfahamu yule rafiki yangu Michael?
Ndiyo.
Ah, kiukweli yule bana na mke wake wana maisha magumu. Yaani Michael amekuwa kufua nguo, amekuwa kupika. Ule muda nakuja nyumbani umenikaribisha, kwanza nashukuru kwa chakula. Nimekula nimeshiba, mke wangu. Nashukuru kwa hilo. Lakini maisha ambayo anaishi rafiki yangu na mke wake sio mazuri. Kijana anafua nguo, anapika, na huko sijui kinachoendelea, maana kale kadogo kake kale kamekuja kumuita, inaonekana huko nyumbani vaa
Hebu rudia mume wangu, anafanyaje? Anafua?
anafua nguo na anapika. Sasa mke wangu, mimi nilikuwa na wazo sawa, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzako, nenda ukakae naye umshauri, sawa. Ikibidi waishi kama tunavyoishi sisi. Mwanaume anahitaji kudekezwa, anahitaji kulelewa kama unavyonilea mimi. Mwanaume anahitaji kugombezwa na kufokewa na kufanyafanya kama mtoto. Hicho ni kitu kibaya, mke wangu.
Mume wangu hapa ni pagumu. Mapenzi ya watu, huwezi jua.
Mimi nakuamini, nakuamini. Kama mimi nilikuwa bandidi, umenibadilisha mpaka nimekuwa hivi mtoto.
Kile unachoongea na kuelekea, kila ninachoongea unanielekea. Hivyo hivyo ndivyo unaweza ukatumia hiyo njia ukamshauri na mke wa nini wa rafiki yangu, maisha yakanyoka.
Tajaribu kuongea naye maana saizi wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Yaani saizi ukimpata mwanaume so yaani wa kumnyanyapaa kabisa. Aisee ni hatari.
Sawa, mimi nashukuru.
Mpe pole.
Sawa, lakini ngoja mimi nikaoge nikaendelee na mambo mengine. Mimi nahitaji tuzidi kupendana hivi hivi mpaka mwisho wa dunia, na ukamshauri mke wa rafiki yangu na wenyewe wazidi kupendana mpaka mwisho wa dunia. Na kuamini MKEWANGU, sawa?
Na maana yeye pia anachezea ndoa yake. Ee Mungu, naomba inusuru ndoa ya Michael. Na pia inusuru ndoa yangu, tuendelee kuishi kwa amani. Maana maisha ni magumu sana.